Stori ya mwisho bonus. Nimesema huwa sipendi kuzungumza watu ambao wameshatangulia mbele ya haki, lakini leo nataka nitoe pole kwa Mama Ndugai. Mama Ndugai tunafahamiana. Mama, pole sana, najua unapitia wakati mgumu sana. Pole pole sana, pole mama, pole mno. Siku ile ndugu Ndugai ametoka kwenye kamati kuu, hajabadilisha hata shati la kijani, kaniita nyumbani kwenu pale Kisasa, nikaja, nilikuwepo mimi, wewe mama na ndugu Ndugai. Umenikaribisha tukala pale, tulizungumza kutoka saa 1 jioni mpaka saa 6 usiku, mambo mengi. Asante kwa kunikirimu nyumbani kwenu, kwa kusema na mimi kama mdogo wenu. Kwa Ndugai alisema niongee na wewe, wewe kama mdogo wangu. Sasa kama Ndugai alikuwa ni kaka yangu, wewe ni shemeji yangu. Kwa pamoja tukazungumza kwa urefu sana, na nikamwomba siku 5 nikatafakari. Ilikuwa mambo ya shule ya uongozi. Pale pale nikasema mimi sioni shida, na nyinyi mama unakumbuka msimamo wenu kuhusu shule ya uongozi, nashukuru. Lakini kwa sababu ilikuwa ni lazima niache shule ya uongozi, nikamwambia naomba siku 5. Akaniambia hapana, kesho tukimaliza bunge uniambie. Mimi nikaenda kwa Mheshimiwa Spika, nikamwambia nimeamua nitaendelea na shule ya uongozi, sitaacha, kwa sababu nilivyofundishwa kwenye CCM siwezi mimi kuambiwa kufanya uamuzi kibubusa. Mimi siongozi kibubusa. Anayeniambia niache kitu anapaswa kunipa sababu za msingi na zenye mashiko. Ukiniambia niache kitu hujanipa sababu, sitaacha. Na nikiacha nitakufa, kwa sababu nitakufa na kihoro. Mwili wangu utahisi unajikana. Akasema haya bwana, atakutoa hapa. Haya, nikaondoka zangu. Sasa nisiendelee kwa sababu mhusika hayupo. Lakini nachotaka kusema leo mama ni hivi. Ilipoanza habari ile amezungumza kuhusu mambo ya deni la taifa na mikopo na kila kitu. Hakuongea kitu kibaya. Hakuongea kitu kibaya. Na saa hizi wataongea watu wengi sana maneno kuonyesha walimjua sana Ndugai. Wengine watasema watamtia maneno, wengine watamtia maneno kutokana na uongozi wa awamu ya 5 ambao wewe ndio ulikuwa msaidizi mkuu wa rais. Ndio nilikwambia pale, sijui kwa nini hawakuoni wewe lakini wanamuona Magufuli ndio alikuwa mbaya, wakati wewe ndio ulikuwa msaidizi wa rais. Au ni wanafiki? Huyo Majaliwa si alikuwepo kule kule? Sasa mbona yeye hawamuoni? Wanaona mtu mmoja tu Magufuli, kana kwamba aliendesha nchi hii single handedly. Si kweli, ni wanafiki. Kuwa makini, muhuni ni muhuni tu. Muhuni habadiliki, alikuwa jana, leo na hata kesho. Nachotaka kusema kuhusu Ndugai, alivyozungumza vile, sasa nikaanza kuona pressure, jiuzuru, jiuzuru. Sasa kwenye chama chetu ukishaona umoja wa vijana wameanza kukushambulia, jua wale ni kama kobe. Ukiona mahali polini kobe yuko juu ya mti, usihangaike na kobe, tazama pembeni, kuna mwenyewe. Kwa mimi niliyekuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, najua mambo yetu. Niliposikia tu umoja wa vijana wameanza kumpiga spana spika, mjumbe wa kamati kuu, nikasema imeisha, imeisha. Nikamtafuta, na hapa kuna rafiki yangu mbunge, sitamtaja, ila ikifika siku anataka kuleta mambo ya kibishi, mimi nitasema yule ndugu yangu anisamehe nimtaje, ila leo sitamtaja. Nikampigia mimi simu Ndugai, nikamwambia hivi, usijiuzuru. Ukijiuzuru utafifisha sauti za haki na za kweli kwenye chama na nchi yetu. Wewe umezungumza tu kuhusu deni la taifa na kukopa, unaambiwa ujiuzuru, na ni spika mkuu wa mhimili. Nani mwingine atakuwa na jeuri ya kukosoa? Usijiuzuru. Kama vipi, acha ufukuzwe, utafukuzwa kwa heshima. Sasa akasema sawa, sasa unajua. Sasa nikamwona kama vile namna gani, nikamwambia hivi, mimi kesho nakuja. Ilikuwa kama saa 6 usiku. Nikasema mimi nawasha gari hapa. Nawasha gari nakuja Dodoma, nakuja huko huko Kongo. Akasema hapana, usifanye hivyo.
Hapa kuna watu wengi na tunajua ni kiongozi na wasaidizi, na wasaidizi wanafanya kazi nzuri ya kupeleka taarifa. Akaniambia yule mbunge kesho asubuhi saa 12 atakwenda Kongwa. Akienda Kongwa tutatumia simu ya yule mbunge kuzungumza na mimi. Na kweli asubuhi yule mbunge akaenda Kongwa, mimi nikazungumza na Ndugai, nikamwambia kiongozi, hujakosea. Hawa watu wamemzonga rais. Wewe umezungumza kumsaidia rais. Hata kama rais baadaye aliona kama vile ametendewa ndivyo sivyo, mimi ningeweza kusema alitakiwa ajipe muda wa kutafakari, kwa sababu wewe ni ally wake. Akasema nashukuru sana. Kipindi hicho CCM ilivyo, ukishaonekana uko tofauti na mwenyekiti unatengwa. Ehe, sasa mimi sinajua hizi vitu. Kwa mimi hapa, mimi nasimama kwa Mama Samia. Mimi wala siko tofauti na wewe. Mimi nakwambia wewe ni mwenyekiti wangu, kipindi hiki hautakiwi kugombea, unatakiwa utuwekee utaratibu. Ehe, watu wengine wagombee, bomoa chama, jenga, tusimamishie, weka majadiliano ya kitaifa, sawa. Sasa mimi nimempinga nini hapa? Mimi sijampinga. Ila nimemwambia njia sahihi ya kupita. YouTube imerudi. Kwa hiyo mimi nasema kile kitu sahihi. Kwa hiyo nikamwambia usijiuzuru. Ngoja kidogo watu wetu wa Instagram imerudi. Asante sana. Ai, wazee wa TikTok mko steady kwa mtindo huu. Ehe, asante sana. Kwa hiyo nikamwambia usijiuzuru. Tukakata simu, amenishukuru. Nisiendelee story mbele kwa sababu watu wanaweza wakamjua yule mbunge. Instagram wanapotea. Amerudi Instagram. Sasa nini kikatokea? Na hii naisema kwa Mama Ndugai. Yuko mtu alitoka Dar akaendesha gari kwenda Dodoma, akaenda kumwambia nimetumwa na jiuzuru. Sasa kwa sababu huyo mtu ni mtu very influential, sehemu ya kundi la mtandao, tena mtu mwenye skendo nyingi, labda anaheshimika kwa pesa zake, lakini kimsingi hastahili kupewa heshima yoyote. Ukiwa hujasimama imara, anaogopeka. Kwani ilipita siku nikasikia nimekosa mimi, nimekosa sana, sitarudia tena, something like this. Baadaye barua, story imeisha. Sasa yote haya coordination yake mtandao wa kihuni, tukatae. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana ndugu zanguni. Hivi sasa ni saa 7:01, tumetumia takriban lisali moja. Leo nataka kutumia tu lisali moja ili mkata switch ninakula naye tena sahani moja. Mungu akipenda baadaye nitakuwa nawajulisha ghafla pap pap, alafu tunaingia tena. Mambo ni mengi na muda ni mchache. Narudia tena na kusihi mama yangu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, usichukue fomu kesho. Ukichukua fomu kesho umetutukana Watanzania wote. Sisi sio watu wa maana. Na wewe unautaka rais kuliko, unautaka urais kuliko sisi tunaokupatia wewe. Mimi sipendi ufike huko. Na ukifika huko hata wale wanaofanya jitihada za kujaribu kutuweka sawa sasa hivi watakushangaa. Hivi mama, unataka uende kwenye uchaguzi kwanza, kwa sababu kwanza kimsingi uko kiharamu kwenye hii ugombea wa CCM, uko kiharamu. Hata kama kule mahakamani kesi inaenda, lakini kwenye CCM kesi za ndani za CCM haziendagi mahakamani. Kwa hata kama kule sijui utaenda majibu yatakuwa nini, sizungumze, ni hivi, wewe huna uhalali wa kuongoza, desturi zinakutoa pembeni. Simama ile njia ambayo umepewa, heshima yako ibaki. Lakini unataka ulazimishe ukagombee na Salum Mwalimu wa Chauma Ndio unapata amani ya moyo, unapata amani ya moyo ukagombea na Salum Mwalimu, unapata kabisa amani ya moyo mama, kweli unapata kabisa amani ya moyo ukagombee na Luhaga Mpina wa ACT kweli? Kwani sisi CCM hatuijui ACT? Hatuijui ACT? Mimi sisemi leo habari za ACT. Ndio hao nataka ukagombee nao urais. Luhaga Mpina ACT, pamoja na Salum Mwalimu wa Chauma. Ndio unataka uchaguzi uwe namna hii, na unahisi utapata uhalali wa kuongoza kwenye nchi yetu. Kataa Mama Samia. Namuomba Mungu wa mbinguni akakuwezeshe, akakupe uimara, akakupe moyo wa nyama na hekima ya kimungu. Kataa. Na hatua ya mwanzo inaanza, usiende kuchukua fomu, anzisha mchakato. Yule bwana out. Majadiliano ya kitaifa, chama, mchakato ndani ya chama tumemaliza. Vyombo vya dola vitajipanga kutokana na sisi wenye mamlaka ya nchi. Inasema katiba, wananchi ndio watakuwa msingi wa mamlaka yote. Sisi wenye mamlaka ya nchi tutakapoamua, tunazungumza vyombo vya dola. Kuna watu wanataka kuua rais. Nikashtuka. Nitawaambia mambo mawili nilipata kujua, na moja lilijadiliwa kwenye kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Na haya maneno nataka mnielewe, siyasemi kufukua makaburi, hapana. Ninasema kumtahadharisha Mama Samia. Nataka niyaseme ya maneno mkiwa mnatambua ya kwamba kwa imani yangu mimi, mtu akishatangulia mbele ya haki huwa tumemalizana, hatuna uhusiano tena. Unabaki tu uhusiano kwamba tuliwahi kufanya kazi pamoja, tuliwahi kuwa na uhusiano mzuri sana, lakini kwa kweli inakuwa imeisha. Mara kadhaa nitawatajia mbili. Mtu anakuja, kwa sababu nilikuwa nasikiliza watu pale Lumumba na Dodoma White House. Lumumba tulikuwa tunasikiliza watu masaa 24, Alhamisi kwenda Ijumaa. Alhamisi kwenda Ijumaa, masaa 24 tukiwa tumesimama. Yaani mimi nimesimama kutoka saa 8 mchana mpaka kesho saa 8 mchana. Watanzania waliokuwa wanakuja wao ni mashuhuda. Kikao cha Lumumba kilichokuwa na watu wengi, walikuwa watu 1500 na walikuwa wanaendelea hivyo kila Alhamisi. Dodoma ilikuwa siku ya Jumapili. Wanakuja pale, tunawasikiliza, tunatatua kero kwa mtindo huo. Amekuja bwana mmoja akanitafuta kwenye simu, kwa sababu simu zangu zinapatikana hata sasa, wananipigia watu simu, zinapatikana. Bwana mmoja akasema, bwana wewe, samahani, nina jambo zito. Nauliza, jambo gani zito? Anasema nina jambo zito, kuna watu wanataka kuua rais. Nikashtuka, kuna watu wanataka kuua rais? Akasema ndio, na nimeona wewe unasikiliza watu, kwa hiyo nimeona nije nikwambie kwa dhamira moja, huyu bwana mimi nampenda, anafanya kazi nzuri, anafanya mambo mengi mazuri. Sasa nina uhakika ninachokisema hatapita, ataondoka kweli. Sasa mimi hupokea maneno mengi ya viongozi na kuyafanyia kazi kwa niaba yao, kama ambavyo wangetaka wao kuyafanyia kazi, kisha yanaisha. Wale wananchi wanakwenda wanamshukuru Mungu na wakimpongeza kiongozi, kwa sababu mimi hufanya kwa niaba yenu Magufuli, Mama Samia. Hata leo nimefanya kazi kabla sijajiuzuru kwa niaba yako Mama Samia. Nikawaza sana kuhusu ile jambo na nafanyeje kazi. Baadaye nikasema, baadaye sikiliza, kwani huu ujumbe si unamhusu mtu? Na huyu mtu si yupo, mtafute. Kwa mimi nikamtafuta Rais Magufuli, nikamwambia mwenyekiti, mimi na mwenyekiti, shikamoo. Marahaba, hujambo? Nikasema sijambo. Samahani, kwa mara nyingi huwa mimi napokea masuala yenu mengi ambayo wananchi wanayaleta na huwa tunayamaliza huko chini vizuri tu kama ambavyo mnatuelekeza. Lakini sasa nimepata moja limekuwa gumu kulimaliza, nikaona nikuletee wewe mwenyewe, linakuhusu moja kwa moja. Akasema jambo gani? Nikamwambia amekuja mtu amezungumza maneno kwa upole, kwa unyenyekevu, amesema utakufa. Sasa hilo mimi nimeshindwa kulifanyia kazi. Kwa hiyo nimeona nikujulishe, najua unafanya kazi kubwa, pole, lakini nikasema hili siwezi kulifanyia kazi yoyote, wewe ndio mhusika, nikwambie.
Kwa huo ndio ujumbe wangu. Akapause kidogo, akasema POLEPOLE, sisi binadamu, wewe unajua ni temporary. Hilo neno amelizungumza sana. Unajua sisi binadamu ni temporary. Sisi tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele. Kama tutafanikiwa kuendelea, Mungu amempendeza, tutaendelea kufanya kazi. Lakini kama ikatokea kama wanavyosema, basi tutakumbuka ya kwamba tumetekeleza wajibu wetu mpaka pale Mungu itakapokuwa imempendeza. Na alisisitiza sana, na unatakiwa usiache kusali, mtangulize Mungu mbele, kwa sababu iko vita kubwa mbele yetu. Basi mimi nikamshukuru sasa, mwenyekiti, imeisha. Lakini leo nikasema huyu jamaa vipi? Mimi nimemwambia kitu serious namna hii, amechukulia kirahisi hivi. Mimi nimefikisha ujumbe. Haikupita nusu saa akapiga simu. Akasema, sasa sikiliza, ule ujumbe mpe msaidizi wangu fulani. Nikafanyia kazi, naomba story iishie hapa. Nawauliza, Magufuli alikufa hakufa? Alitangulia mbele ya haki. Haipo leo. Hiyo ya kwanza. Iko ya pili. Yuko bwana mmoja huyu bwana ni kama alikuwa dereva wa taxi hivi. Watu wanamtuma. Na hii story nikisema wale walikuwa wanamtuma watajua hii story ilijulikana na tunaijua. Akasema yeye anatumwaga na watu, kwa mimi sikuwahi kuona hawa watu. Sasa ni bahasha, wanampa bahasha, yeye ndio wa taxi, anaitoa bahasha, anapeleka saa zingine Mkuranga, anaitoa bahasha, anapeleka sijui wapi, anatoa bahasha, anapeleka sijui wapi, anatoa bahasha, anapeleka mtu huyu, bahasha imefungwa. Siku moja akapewa bahasha ile haikufungwa, nafikiri kwa sababu ya mazoea. Yule dogo sijui nisemeje, akashikwa na ile shauku ya kutaka kujua ni nini muda wote anafanya, akafungua. Hii ina sound kama movie, na ninasema kwa moyo mzito sana. Akafungua. Kufungua mle ndani akakuta majina yameandikwa na coding, yani zimechorwa kama alama alama ambazo kwa haraka haraka ukitizama hazi make sense, but kuna majina. Wametaja majina mengi, wametaja majina mengi, majina mengi, majina mengi. Kipindi kile walitaja wakuu wa chama, alitajwa Magufuli, alitajwa Mzee Mangula, mimi nimetajwa. And then wakati mwingine vikodi kodi kodi, yani hivyo. Nikamwambia tena yule bwana, nikamwambia tena ndugu Magufuli. Nikamwambia tena ndugu Magufuli, na kuna hichi kitu kimekuja. Akasema mwambie yule bwana. Nikamwambia yule bwana. Tukafanya kazi. Baadaye kuja kuonekana kama si kitu kilikuwa muhimu hivi na nini. Hata kwa mfano mimi hapa, mimi sina shida. Mimi hakuna mtu anaweza kufanya kitu chochote. Yaani hakuna. Yaani kile kiwango ambacho mimi Mungu ananipigania, mimi nakaaga kimya tu, usijaribu, utapata tabu, nakwambia ukweli wa roho. Lakini sio kila mtu labda amepata kibali, neema na rehema ya kupendelewa na Mungu kiwango mimi nimependelewa. Mimi siwezi kufanya kitu. Naenda kwa ibilisi mwenyewe. Ibilisi sio mganga wa kienyeji. Bwana vipi? Yaani ukitaja jina langu unaweza ukapigwa, kwa sababu ni hatari fire Mungu ambaye namtegemea, ambaye sisi Wakristo tunaamini anakaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yake. Hii ni mambo ya Wakristo sasa ndio. So haya maneno mawili nimeyasema, na mtakumbuka kipindi kile si ni Mzee Mangula alipewaga sumu, mnakumbuka? Sasa hivi vitu vyote ni muunganiko. Mimi leo nikikaa nikitafakari nasema no, potelea pote, niseme wana mtandao, makundi ya kihuni, hasa kwenye CCM ambako ndio watakuwa wanaingilia kule na huko serikalini, ni vitu vya uhalisia. Nachomwomba Mama Samia awaweke pembeni hawa watu, hawana dhamira njema na yeye, na saizi wako naye kama wanamtumia tu, kwa sababu wana mtandao. Mama, wewe uliza vyombo vyako, mimi wala usisikilize mimi kijana wako naonekana mkorofi mkorofi, uliza vyombo vyako. Eti wana mtandao Walikuwa na succession plan ilitengenezwa? Ile succession plan ilikuwa inahusu kina nani? Mbona watu wengine wako kwenye lineage, wako kwenye ule mnyororo wa kushika madaraka ya nchi kwa kujitengenezea wewe wenyewe kinyume na maelekezo na taratibu za chama, uko nao Bennett.